Umenenwa hapa na njia mingi. Praise the name of the Lord. Na ule ujumbe niko nao ni ujumbe ambaye it's about the voice of God. Na hata ile scripture ambaye tuko nayo pale inaongea the same. Praise the name of the Lord. Ya kwamba kama wale walidharau wale waliokuwa wakiongea wakiwa hapa duniani hawakuweza kuepuka. Praise the name of the Lord. Na sisi ambaye sasa tunasikia mmoja ambaye amenena kutoka mbingu. Praise the name of the Lord. Na wakati alinena akiwa duniani, dunia yote ilitingizika. Praise the name of the Lord. So ningetaka tuongee kuhusu that voice of God, na tutarudi tu kidogo Waebrania 12, 11 mstari wake wa 3, ambayo unasema ya kwamba tunaelewa ya kwamba dunia, I hope you are still able to correct. Sawa sawa. Hebrews 11 verse 13 inasema ya kwamba kwa imani tuwafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Praise the name of the Lord. Kutoka mwanzo, dunia hii ambaye tuko nayo ilitokana na Mungu kunena. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mambo ambayo hayakuwa ikaanza kuwa. Praise the name of the Lord. Na wakati uharibifu uliingia na hata kukawa ya kwamba tena dunia iko ukiwa, na kukawa ya kwamba Roho wa Bwana alikuwa juu ya maji. Tena Bwana akanena neno, akasema kuwe na miti, kuwe na wanyama, wanyama wakawa, na mwishowe Bwana mwenyewe akasema na tumuumbe mwanadamu akiwa na mfano wetu. Praise the name of the Lord. Na kutoka hapo wakachukua udongo na wakaweka pumzi ya Bwana, kukawa na mwanadamu. Kwa hivyo hata sisi wenyewe tumetokana na neno la Mungu ambaye alinena kutoka mwanzo. Miti yote ambayo tunaona, vitu vyote ambayo vilivyo vilitokana na Bwana kunena. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo neno la Mungu ni la muhimu sana katika maisha yetu. Na kutoka hapo tunaona ya kwamba kile hata kilileta shida ni kwa sababu kuna mwingine alikuja na akanena na wanadamu na wakasikia kile ananena na wakatekeleza kile alikuwa amewanenea, ambaye kilikuwa kinyume na lile neno ambaye Bwana mwenyewe alikuwa amenena. Praise the name of the Lord. Kuna neno Bwana alikuwa amenena ya kwamba hao watu ambaye alikuwa ameumba, kuna mti ambaye walikuwa wameambiwa wasikule matunda yake, lakini mwingine akakuja akanena, na wakachukua hayo matunda wakaitamani, wakaikula kinyume na mapenzi ya Mungu. Na tunaona kutoka hapo maisha ya mwanadamu ikawa imekuwa maisha imechanganywa na uovu ambaye uliingia duniani. Na tunaona ya kwamba hata ingawa hiyo generation ya kwanza ya Adamu na Hawa waliweza kumkosea Mungu, Bwana kwa upendo wake hakuwaachilia, kwa sababu around Genesis 4 ambaye ningetaka tuangalie, tunaona ya kwamba kuna wakati sasa neno lasema ya kwamba ule mtoto ama wale vijana ambaye Adamu alizaa, mmoja alikuwa anaitwa Kain na mwingine alikuwa anaitwa Abel. Praise the name of the Lord. Walianza kumkaribia Mungu kwa matoleo, na tunaona ya kwamba wakitoa matoleo, kuna matoleo ya moja yalikubalika. Pengine utusomee Genesis 4 verse 4 to 12 kidogo tu.
Mwanzo 4 Mstari wake ni wa 4 hadi wa 12. Yasema, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Praise the name of the Lord. Tuna cha maana sana tunaona hapa kwenye hii maandishi ya kwamba Mungu hata ingawa alikuwa amekasirika pale mbeleni, bado kulikuwa na uhusiano na wana wa Adamu. Praise the name of the Lord. Na katika matoleo yale walikuwa wakitoa, neno latuambia ya kwamba kwa matoleo hayo ule Abeli ama Habili ndugu ya Kain alikubalika. Praise the name of the Lord. Na hata ingawa matoleo ya Kaini haikuwa mazuri na haikuwa imekabirika, Bwana bado alikuwa anamfuata na neno lake ndiyo amsaidie. Praise the name of the Lord. Na Biblia inatuambia kwamba Bwana akamnenea Kaini na akamwambia, kama unaweza tenda mema, si hata wewe utakubaliwa. Praise the name of the Lord. Ilikuwa maneno ya ushauri, ilikuwa maneno ya kuelekeza maisha yake, ndiyo achane na kughadhabika kwa sababu ya ndugu yake. Praise the name of the Lord. Lakini tena Bwana akampa warning, akamwambia kama hutasikia, ujue ya kwamba dhambi inakugojea kwa mlangoni. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ikawa ya kwamba hata ingawa sauti ya Bwana ilikuja kwa huyu jamaa ambaye anaitwa Kaini, hakusikia. Na kwa sababu ya kukosa kusikia, akaendelea na kufanya maovu. Na kwa sababu ya kufanya maovu, tena dunia ikawa tena imelaaniwa kwa sababu yake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kama angesikiliza sauti ya Bwana na ajue ya kwamba hiyo ilikuwa nafasi moja tulikuwa nayo ya kutoa matoleo, na nimejua ya kwamba matoleo yangu haikukubalika. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na aende ajichunguze na achunguze matoleo yake na ajiulize, kwa nini matoleo ya ndugu yangu yalikubalika, yangu ikakosa kukubalika. Na aseme wakati huo mwingine, hata nami nitaweka bidii. Praise the name of the Lord. Na nitajipanga vizuri. Hallelujah. Hata yeye hangepata laana aliyopata kwa kuua ndugu yake, hangefanyika mtu ambaye sasa ni vagabond, kama vile twasoma katika neno. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo kanisa, ni vizuri tujue ya kwamba kuna sauti ya Mungu tumepewa, na hiyo sauti ndio inaelekeza watu wale Bwana aliumba duniani hata kutoka mwanzo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tunasikia ya kwamba katika wakati wa Noa, wakati uovu ulijaa duniani, Na ikawa ya kwamba Bwana hangetaka tena dunia iendelee. Praise the name of the Lord. Lakini kukawa kuna mzee mmoja ambaye alikuwa anaitwa Noah. Praise the name of the Lord. Na huyu mzee Biblia yasema ya kwamba akapata kibali mbele ya Bwana. Haleluya. Lakini kile kilimuokoa sio hiyo kibali. Praise the name of the Lord. Hata ingawa alipata hiyo neema ya Bwana, kuna neno lilimkujia. Praise the name of the Lord. Haleluya. Na Bwana akamwambia ya kwamba ajenge merikabu. Praise the name of the Lord, ambaye ni kubwa ama safina. Haleluya. Na wakati alitii na akajenga, hiyo ikawa ndio ile chombo ambaye ilimuokoa pamoja na jamii yake pamoja na wanyama. Praise the name of the Lord. Hebu tusomee Genesis 6:22.
Mwanzo 6 mstari wake ni wa 22 yasema, ndivyo alivyofanya Nuhu sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya.
Praise the name of the Lord. Kunayo maneno, kuna vile Bwana aliambia huyu Nuhu, akamwambia vile atajenga hiyo safina, akamwambia ile miti atatumia. Kukawa kuna ile rami alimwambia ataweka. Kuna vile alikuwa atengeneze upana wa hiyo safina. Praise the name of the Lord. Na tena kuna vile aliambiwa ataokota wanyama wote na awaweke katika hiyo safina. Sasa neno latuambia ya kwamba ndivyo alivyofanya Nuhu, sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo huyo mzee ambaye aliishi wakati dunia ilikuwa na uovu mwingi sana, mpaka Bwana akasema hao wanadamu wote pamoja na wanyama pamoja na vitu vyote ambazo zilikuwa hai wakati huo sitaangamizwa kwa maji. Lakini kukaonekana mzee mmoja tu, praise the name of the Lord, na akaweza kuamrishwa na Mungu vile atafanya, na akatii Mungu, akasikia sauti ya Mungu vile ilivyomwelekeza, vile ilivyomfunza, vile ilivyomweleza, vile atakavyofanya. Na sasa tuna neno hapa linatuambia ya kwamba ndivyo alivyofanya Nuhu, sawa sawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ikawa hivyo ndivyo inaendelea, ya kwamba katika kila kizazi Mungu akawa ako na mtu ambaye anaambia kitu na huyo Mungu na huyo mtu anatii. Praise the name of the Lord. Tukifika Genesis 12 tunajua sisi wote ya kwamba kuna mzee hapo ambaye ndiye baba wa imani ambaye anaitwa Abrahamu. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akamuita na akamwambia vile atamubariki na vile atafanya watoto wake kizazi kikubwa na taifa kubwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na tunaambiwa ya kwamba katika Genesis 12:4 tusomee.
Mwanzo 12 mstari wake wa 4 yasema, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Praise the name of the Lord. Hii neno linatuambia kwamba basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Alienda kama vile aliamuriwa. Alienda kama vile alisikia. Alienda kama vile alielezwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Akasikia sauti ya Mungu, na alipoisikia akatii sauti ya Mungu, akachukua hatua na akatoka ile nchi alikuwa kama vile Bwana alimwambia. Praise the name of the Lord.
Haleluya. Na wakati alitii, hii mambo ingine yale mambo alikuwa ameahidiwa, yale alikuwa ameambiwa, yale Bwana alikuwa amenena, inatimika, hata ikawa ilichukua muda, kwa sababu alichukua hatua na alienda kama vile aliamrishwa. Tunajua historia yake. Praise the name of the Lord. Hata mpaka wa leo. Praise the name of the Lord. Na tunajua ya kwamba kutoka hapo kuna kijana yake naye anaitwa Isaac. Praise the name of the Lord. Isaac naye akazaliwa, na wakati alikuwa mzee kama baba yake, Biblia yasema katika kitabu cha Mwanzo 6, kukawa na kiangazi na kukawa na njaa kama ile ilikuwa wakati wa Abrahamu. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Lakini Bwana akamwambia usiende. Hebu tusomee 26, maybe you start, tusomee verse 1, then you go to 12 and 13.
Mwanzo 26 mstari wake wa kwanza yasema, ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari.
Go to verse 12.
Mstari wake wa 12 yasema, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa samahani. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki.
Amen. No, you could have read, sorry.
Mstari wa 6 na wa 7 yasema,
Not 6 and 7, 2. Verse 2 of the, you should have read verse 1 and 2 and then 13 to 12 to 13.
okay. Mwanzo 26 mstari wake wa kwanza na wa pili yasema, ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Mstari wa 12, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana.
Praise the name of the Lord. Tunaambiwa ya kwamba katika siku za Isaka kukawa na njaa kama ile ilikuwa wakati wa baba yake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mambo wakati mwingine yanakuwa tu yale mambo yalikuwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ni kwa sababu kuna misimu, kuna seasons. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati wa njaa, kuna wakati wa kiangazi, kuna wakati wa mvua. Praise the name of the Lord. Na ikawa ya kwamba wakati huu, hata ikawa baba yake alienda Misri. Praise the name of the Lord. Bwana akawa mpango wake wakati huu ni kwamba Isaka asiende Misri. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na Isaka akasikia sauti ya Bwana. Na Biblia inatuambia kwamba hata ikawa kulikuwa na njaa, wakati alisikia hii sauti na akakaa katika nchi ambayo Bwana alimwambia. Katika mstari wa 12 tumesoma, tumeambiwa ya kwamba huyu Isaac, praise the name of the Lord, akapanda mbegu katika nchi ile na akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki wakati wa kiangazi, wakati wa njaa. Praise the name of the Lord. Kwa sababu hapandi kwa hekima yake, hapandi kwa hekima ya wanadamu, anapanda kwa sababu Bwana alimwambia akae ile nchi. Praise the name of the Lord. Wakati alipanda kwa kipimo moja akapata mara 100. Praise the name of the Lord. Na Biblia inatuambia kwamba Bwana akambariki. Hallelujah. Kwa sababu alimtii. Na verse 13 inasema, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawiwa hata akawa mkuu sana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And I don't know how great he was for the Bible to say He became very great. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa Biblia ikuone ukiwa mkuu mpaka ukawa mkuu sana. Na Biblia ndio the same word of God ambaye inajua kuna Mungu mkuu. Hallelujah. Ni kweli alikuwa mkuu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ni kwa sababu alitii neno la Mungu, akakosa kufikiria na mawazo yake, akakosa kusikiliza hekima ya kimwanadamu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So huyo naye ni Isaka. Tunaona mtoto wake naye anaitwa Yakobo. Hebu tusome Mwanzo 35 verse 1. You know these are the patriarch of faith. Bwana asifiwe sana. Hao ndio wale wazee. Hao ndio walitengeneza foundation ya kile tunaamini. Praise the name of the Lord. Hawa ndio Mungu alitumia kuunda taifa la Israeli. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tusomee.
Mwanzo 35 mstari wake wa kwanza yasema, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Praise the name of the Lord. Huyu naye ni Yakobo. Ametoka kule kwa Laban na sasa anajaribu ni wapi atakaa. Praise the name of the Lord. Bwana akamnenea akamwambia, panda uende huko Betheli. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Akamwambia enda huko na ukakae huko na tena ufanye nini? Unijengee madhabahu huko. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu Mungu ndiye hujua ni wapi utakaa. Hata makao yako ni vizuri kusikia Mungu anataka ukakae wapi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ndiyo mahali huko kuwe ndipo mapenzi ya Mungu yako. Praise the name of the Lord. Na sio hivyo peke yake, pahali utaenda kukaa katika hiyo boma yako kuwe na madhabahu ya Mungu huko. Praise the name of the Lord. Hebu kuwe kuna maombi yanafanyika kule. Bwana asifiwe. Si ati physical altar. Praise the name of the Lord. Lakini kuwe kuna maombi yanaendelea huko. Kuna neno la Mungu linaendelea huko. Praise the name of the Lord. Unainua madhabahu kwako nyumbani. Praise the name of the Lord. Ndio Mungu awe anakutokelezea. Haleluya. Na unajua Mungu anamkumbusha kwa sababu wakati alikuwa anamtorokea Esau ndugu yake, kuna bahari huyu Yakobo alienda akalala usiku na hakuwa na kitu ya kujifunika, hakuwa na kitu ya kulalia. Alichukua jiwe akajiwekea. Lakini akiwa mahali pale katika Genesis 28, uende usome, Biblia inasema ya kwamba akiwa pale akaona ngazi imesika juu, na ikawa ya kwamba katika hiyo ngazi malaika wa Mungu walikuwa wakipanda wakishuka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ikawa ya kwamba akaona Mungu akiwa pale juu, na akamwambia, mimi ndiye Mungu wa baba yako Abrahamu na Isaka. Praise the name of the Lord. Na akamwambia asiogope, atampeleka kule anaenda na atamrudisha mahali pale. Praise the name of the Lord. Na wakati alisikia Mungu, pengine ilikuwa mara yake ya kwanza Yakobo kumsikia Mungu, akashindwa mahali hapa ni pahali aina gani? Praise the name of the Lord. Akajiuliza, kwani nimekuja katika mlango wa mbinguni? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Akauliza, kwani this is the heavens gate? Pengine hapo ndipo Apostle Kimani alipata jina ya ile Heavens Gate Prayer Center. Bwana asifiwe sana. Na akainuka akachukua ile jiwe akamwagilia mafuta na akasema ya kwamba kama Mungu utanipeleka na unirudishe, hii jiwe nimeweka hapa, nitajenga madhabahu yako, nitajenga nyumba yako. Praise the name of the Lord. Na akasema chochote nitakapopata, praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo watu wale hata wanashida sidwa na mambo ya fungu la kumi, Hata kabla ya sheria ya Musa ikuje, hayo mambo yalikuwa kwa wale ambao walikuwa wanasikia Mungu. Praise the name of the Lord. Abrahamu alitoa, naye Yakobo akasema nitatoa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hiyo si mambo ililetwa na sheria ya Musa. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo sasa tunaona Mungu anaona huyu Yakobo amerudi na anakaa mahali kwingine. Praise the name of the Lord. Sasa Mungu anamtokelezea, anamwambia arudi pale tulikutana na wewe. Bwana asifiwe sana. Anamwambia enda ukae pale na hapo uniinulie madhabahu kama vile ulisema. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mungu ni Mungu wa upendo. Huyu jamaa ndiye alikuwa amesema vile atajenga, vile akirudi atajenga hekalu, lakini alikuwa amerudi akiwa na utajiri mkubwa. Hata alikuwa anagawia ndugu yake Esau. Esau anamwambia sitaki, hata mimi niko na zangu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini kile alikuwa na kile ile alikuwa amechukua kwa Mungu alikuwa amesahau. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Naitwa nadhiri ama nadhiri. Praise the name of the Lord. Ambaye alikuwa amesema atajenga, alikuwa amesahau. Lakini neno la Mungu linakuja kuturegesha pale tulikuwa. Neno la Mungu linakuja kutuelekeza. Neno la Mungu linakuja kutukumbusha. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo sauti ya Bwana ikaja kwake, na Biblia yasema ya kwamba Yakobo akapanda. Hebu tusomee verse 9 to 12 of the same chapter.
Mwanzo 35 mstari wake ni wa 9 kwenda hadi 12. Yasema, Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padan Aramu, akambariki. Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako. Akamuita jina lake Israeli. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke. Taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako. Na nchi hii niliyowapa Ibrahimu na Isaka nitakupa wewe na uzao wako baada yako, nitawapa nchi hiyo.
Praise the Lord. Sasa tunaona Yakobo wakati alitii na akaenda pale, akaenda kuishi pale, akainua madhabahu. Biblia yasema ya kwamba Mungu akaja. Praise the name of the Lord. Na Mungu akamwambia ya kwamba nimekubariki na hutaitwa tena Yakobo. Na tunakumbuka kabla hii wakati alikuwa amekutana na malaika akivuka mto wa Jaboko. Praise the name of the Lord. Na wakawa na mieleka na yeye usiku mzima. Na huyo malaika akamwambia atambadilisha jina. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini sasa tunaona Mungu mwenyewe akimwambia sasa, kutoka leo hutaitwa Yakobo, sasa Israeli. Praise the name. Kweli neno lasema kwamba aliahidia Abrahamu akamwahidia Isaka, lakini kwa Yakobo ndiye aliweza kumfikishia hiyo baraka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. He made that covenant to Abraham, made it strong in Isaac, but fulfilled it in Jacob. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sasa Jacob ndiye alikuwa sasa wa kutimiziwa ahadi za baba yake Abrahamu. Praise the name of the Lord. Tunaona ya kwamba sauti ya Mungu ndiyo ilikuwa inaelekeza hao the fathers. Bwana asifiwe sana. Na tunaona hata Musa, tunaweza somewa Genesis 3:1 to 4, 2 to 4. Not Genesis, Exodus.
Exodus.
Kutoka 3 mstari wake wa kwanza hadi wa tatu, wa nne. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto aliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa.
Praise the Lord. Huyu naye ni Musa. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa akichunga kondoo za baba mkwe Jethro, ambaye alikuwa kuhani wa Midiani, akaenda upande ule mwingine wa mlima wa Mungu, na kukawa ya kwamba sasa Mungu ilimbidi aagize kichaka ambaye kinaitwa kijiti na hiyo Biblia ya Kiswahili, ya kwamba there was the bush ambaye ilichomeka, lakini ilikuwa ina moto lakini haikuwa inachomeka. Praise the name of the Lord. Ama haikuwa inaangamia. Na Musa akasema, hebu na niende nikaone. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu wakati mwingine tunakosa kusikia kwa sababu hatuko tayari kusikia. Praise the name of the Lord. Lakini hata ingawa Musa hakuwa anajua ni Mungu, alionyesha interest. Bwana asifiwe sana. He was eager to run. Alikuwa anataka kujua ni nini hii imefanya hii kitu ifanyike namna hiyo. Praise the name of the Lord. Na ndipo verse 3 inatuambia kwamba wakati Mungu aliona. Hallelujah. Musa alisema hebu nione. Naye Mungu akaona. Praise the name of the Lord. Hebu turudie hapo. Verse 2 and 3.
Mstari wa pili wa Kutoka 3 unasema, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa.
Praise the Lord. Alijitolea akaone. Praise the name of the Lord. Na akasema nitaenda kuona. Naye Mungu alipoona, anataka kuona. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuna neno hata ingawa haikuwa kwa mahubiri yangu, Danieli aliambiwa na malaika, tangu ile siku ulionyesha kutaka kujua. Praise the name of the Lord. Hiyo ndiyo ile siku nilitumwa. Praise the name of the Lord. Kwa sababu Danieli alikuwa amesoma katika kitabu cha Yeremia ya kwamba ilikuwa siku miaka 70 wawe katika utumwa, lakini miaka ilikuwa imepita. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo akajitolea kwa kuomba na kufunga. Na Biblia inasema ya kwamba alipojitolea kuomba siku 21, hiyo siku ya kwanza alipotaka kujua kwa Mungu kwa nini miaka imeisha, ile alikuwa ameambia Yeremia watakuwa kwa utumwa na bado wako katika utumwa, wakati huo ndio kulitumanwa. Praise the name of the Lord. Malaika akamwambia, tangu hiyo siku ndio niliyotumwa, ndio nikuletea ujumbe. Tangu hiyo siku ulionyesha unataka kujua. Tangu hiyo siku ulianza maombi, ndio ujue, ndio nilitumwa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo naye Mungu anaangalia Ni nani huyo ako tayari kupokea neno langu? Ni nani huyo ako tayari kusikia sauti yangu? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Musa akawa sasa anaenda anakaribia ndiyo ajue. Mungu akamuita. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba manabii wote ambaye walikuja nyuma ya Musa, wale ambaye walikuwa wanaitwa judges, praise the name of the Lord, wote akina Gideon, wote waliosikia sauti ya Mungu na wakatii, praise the name of the Lord, na wakaelekezwa na sauti ya Mungu na wakafanya kama vile Mungu alitaka wafanye. Wote siku ya leo tunawasoma, tunasoma rekodi zao kama watu ambaye walitumika na Mungu na wakafanya makuu kwa sababu ya nchi yao, kwa sababu ya maisha yao na kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Praise the name of the Lord. Lakini ile inaonekana ya kipekee ni kwamba wote ambaye tunasoma maisha yao yaliendelea vizuri ni wale walisikia na wakatii. Lakini katikati yao tena kulikuwa na wengine. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Kings, I think it's First Kings 13. Hebu tusomee verse 20 to 24, lakini ningetaka tulikomedi ya kwamba kila mtu asome mstari wake asome yote. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Or even before we reach, soma tu hapo. Tutarudi hapo kwingine.
Mfalme wa Kwanza 13 mstari wake ni wa 20 hadi 24 yasema, hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia, usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako. Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda. Na alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta njiani akamuua. Maiti yake ikatupwa njiani, simba naye akasimama karibu na maiti.
Wafalme mbili wa Yuda na wa Israeli. Na katika ufalme wa Israeli uovu ukawa mwingi, kwa maana kuna mfalme ambaye aliogopa Waisraeli wakienda Yerusalemu kuombea huko, watamrudia Mungu ama watarudia ufalme, watarudisha ufalme kwa nyumba ya Daudi. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo watu wa Israeli ambaye walikuwa wanaitwa the Northern Kingdom wakaanza kuwa wana mambo mabaya, yanaendelea kuwa mabaya, wanainua madhabahu kinyume na Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu akaona katikati yao hata manabii wao hakuna mtu angetuma, hakuna mtu angesikia sauti yake. Kwa hivyo akatuma mnabii kijana kutoka Yuda, na akaenda praise the name of the Lord. Na Mungu akampa instruction, akamwambia ukienda na hiyo njia usirudie, ukienda kule usikule, usilale huko, usikunywe maji. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ikawa wakati alienda na akanenea madhabahu na akawa sasa anarudi, mnabii mzee wa huko Samaria akasikia na akamfuata na akamwambia, na sauti ya malaika imeniambia urudi.
Na ukule na ukunywe. Praise the name of the Lord. Huyu kijana I think ni lack of experience, kwa sababu kama angeelewa mimi ni Mungu alininenea, huyu amenenewa na malaika, na kuna malaika walianguka, na kuna malaika ambaye bado ni malaika wa Mungu ambaye hawezi kunena neno tofauti na neno la Mungu. Na Mungu habadiliki neno lake lile amesema. Haleluya. So huyu nabii kijana akarudi. Praise the name of the Lord. Akaenda akakula, akakunywa. Wakati amekula, ndio huyu nabii mzee anamwambia sasa, sikiliza neno la Mungu, kwa sababu uligairi hiyo neno. Alikwambia usirudi, usirudie njia ile umekujia, usikule, usikunywe, na sasa umefanya hayo yote. Ujue hutafika kwenu. Ujue mnyama atakutana na wewe njiani na atakuua. Praise the name of the Lord. Na tena tena akamtandikia ile punda alikuja nayo na akamwachilia kwenda njiani, anakutana na shiba inamuua, hata haina haja ya kumkula. Praise the name of the Lord. Haja ya simba ilikuwa imuue, haikuwa na shida na punda, haikugusa punda, na ikawa imesimamia hiyo maiti. Praise the name of the Lord. Mpaka ukisoma hapo chini, mpaka ule mzee amekuja akaichukua na akaenda akaizika, na akasema hata wakati nitakufa nizikwe karibu na huyu mtu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kuna watu ambao hawakuwa wanasikia sauti ya Mungu. Biblia inatuambia kwamba wakati wa Eli, if you read 1 Samuel 3:1, inasema sauti ya Mungu ikawa precious, ikawa haipatikani, ikawa ni rare. Praise the name of the Lord. Kwa sababu huyo kuhani Eli ambaye alikuwa katika Silo, vijana wake walikuwa gaidi na baba yake hakuwa anawauliza swali lolote. Praise the name of the Lord. Na ikawa ya kwamba neno la Mungu halikuji, hakuna maono mpaka ile siku Samueli aliletwa na mama yake akapeanwa katika hekalu. Hapo ndipo Mungu alisikika akinena. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo shida ingine ambayo inafanya tusisikie sauti ya Bwana ni kwa sababu sisi hatuna haja na hiyo sauti. Tuna mambo yetu ambayo tunataka, tuna vile tunataka kufanya mambo na njia ambayo ni kinyume na Mungu. Kwa hivyo sauti ya Mungu inakosekana. Praise the name of the Lord. Tusomee.
Samueli wa kwanza 3 mstari wa kwanza anasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri.
Samueli akaletwa. Praise the name of the Lord. Na hata yeye akaendelea kutumika chini ya nani? Ya Eli. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna kitu tunaambiwa hapo kuhusu neno la Mungu. Ilikuwa nini? Adhimu. Ha? Adimu. What is the meaning of adimu? Precious or rare. Okay? Rare. That is rare. Bwana asifiwe sana. Ni kama hii precious metals mnasikia zikiitwa rare earth metals. Hazipatikani kwa haraka. Praise the name of the Lord. And they are very precious because they are very rare. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu ambaye hazionekani tu hivi. Sijui ni wangapi wameona diamond hapa. Praise the name of the Lord. They are very rare but very precious. Bwana asifiwe sana. That is the meaning in that word. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba halikuwa linapatikana. Hakukuwa na open vision. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Lakini Samuel akakuja. Na utasikia sasa Samuel hata ingawa alikuwa mtoto. Mungu, God was so eager to speak, but there was no vessel to receive it. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Ni kama vile hapa kuna a lot of airwaves za radio ziko hapa. Tukikosa radio hatutasikia, lakini mtu hata akikuja na ile kamulika mwizi aweke a tune in, atapokea hizo news. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hivyo Samuel alikuja katika hiyo hekalu kama hiyo kamulika mwizi kadogo, lakini ikawa yeye ndiye anasikia sauti. So alikuwa analala, anasikia Samuel, Samuel, anaamka. That means alikuwa eager kutii na kutumika. Praise the name of the Lord. Anaenda kwa Eli, anamwambia umeniita. Eli anasema mimi sija kuita. Analala tena. Na hata bado, hata ingawa hakuwa ameitwa, sio Eli, bado anaenda. Praise the name of the Lord. Mpaka Eli akajua pengine huyu ni ule Mungu alikuwa anaongea kitambo. Huyu ndiye anaongea. Praise the name of the Lord. Kamwambia sasa ukilala mwambie mtumishi wako anasikiliza, ongea. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Now that is how Samuel became a prophet. Hallelujah. Na kutoka hapo akalielekeza taifa la Israeli. Praise the name of the Lord. Na wakati hata kulikuja mfalme na Mungu akamwambia amchague Saul ammwagilie mafuta, Saul naye akawa mtu mwingine ambaye anaweka hekima yake katika sauti ya Mungu. Kile Mungu amemwambia anafanya nusu nusu. Praise the name of the Lord. Anaweka pengine, anaweka hekima yake mpaka siku ikafika akaambiwa amekataliwa. Tusomee Second Samuel, no, First Samuel 15:22 to 23. Muturi haraka.
Samueli wa kwanza 15 mstari wake wa 22 na 23 yasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Kwani kuwa samahani. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Praise the name of the Lord. Huyu Sauli alikuwa amefanyika mfalme wa Israeli, na ikawa ya kwamba Samueli yako hapo anamuombea, anaendelea kumuombea, lakini naye akitumwa na Mungu na akiambiwa kile atafanya, tunaona akighairi hiyo neno, akianza kufanya mambo yake, akiambiwa auwe watu wote wa Amaleki, badala ya kuwaua wote, Biblia inasema ya kwamba anasema mfalme asiguswe, kondoo zile nono nono sisimalizwe. Praise the name of the Lord. Na akiulizwa na Samueli kama ametii neno la Mungu, anasema nimefanya yote. Praise the name of the Lord. Mpaka Samueli anamuuliza, na hiyo milio ya kondoo nasikia inatoka wapi? Hapo ndipo anaanza kusema hii, tuliona tuache ndio tukuje tutolee Bwana wako dhabihu. Mungu atusaidie sana. Ndio anaulizwa sasa, unafikiria Mungu ni dhabihu anataka sana? Praise the name of the Lord. Anamwambia kutii niyo ya muhimu kuliko dhabihu. Praise the name of the Lord. Mpaka anaambiwa ya kwamba when we look at rebellion, Biblia inasema ya kwamba for rebellion is as sin of witchcraft, stubbornness is as iniquity and idolatry. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wakati una rebel, wakati unaleta stubbornness katika moyo wako, praise the name of the Lord. Na Mungu atusaidie, because we are in that time in life when rebellion and stubbornness, hata watoto wadogo, praise the name of the Lord, imefika juu, na Mungu atusaidie sana. Hallelujah.
Kwa sababu watu wamejua their rights. Kwa hivyo wanakuwaga very stubborn kwa wazazi wao, kwa walimu wao, kwa wale wakubwa juu yao. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo there is a lot of rebellion in the hearts of men. Lakini Biblia inatuambia kwamba rebellion is as witchcraft. Kwa hivyo hata kama hujawahi enda kwa mchawi, Abigail, hujawahi enda kwa nani? Kwa mchawi. Moyo wako ukiwa na rebellion ni kama wewe ni mchawi mwenyewe. Unaona? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nayo stubbornness is like iniquity. Bwana asifiwe sana. So Mungu atusaidie sana. Na tunaona hapa mfalme akiambiwa wasi wazi, kwa maana umekataa neno la Mungu, hata Mungu mwenyewe amekukataa kuwa wewe ndiye mfalme wake wa Israeli. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So kanisa la Bwana, sauti ya Mungu ndiyo inahitajika katika moyo wako, katika moyo wangu, katika moyo wa kila mmoja wetu. Ituongoze, ituelekeze, ituonyeshe njia. That's what we need. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Katika ufalme wa Daudi kuna wakati waliingia wakakuta Ziklag imechomwa na kukawa hata watu wale ambaye tunajua they were faithful servants of David, hata wao wakakuja wakalia, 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 mawazo ikawajia kama si ni huyu jamaa hatungejikuta hapa. Hao ni watoto wetu, tulitoka kwetu akatuleta hapa. Praise the name of the Lord. Tena pahali tulikuwa tunafikiria ni kwetu, akatupeleka vita, hata ilikuwa ya kupigana na Israeli. Na sasa tumerudi tunakuta mji wetu umechomwa, watoto wetu na wake wetu na mali yetu yote imeharibika na imeenda. Praise the name of the Lord. Biblia inasema walilia mpaka nguvu zikawaishia. Praise the name of the Lord. Na wakaanza kuwa na mawazo ya kupiga Daudi na mawe. The great supporters ambaye tunajua wengine walikuwa family members wake, wengine walikuwa wale watu masikini, wale ambaye walikuwa wamekataliwa, ndio walikuja wamemfuata na wakawa watu. Sasa wanachukua mawe wampige. Lakini Biblia inasema ya kwamba David akajiweka nguvu katika Bwana, akaambia sijui kama ni Abiathar amletee ephod. Praise the name of the Lord. Hebu tusomee first, I think Samuel 30 verse 8. Tusomee hapo. First Samuel chapter 30 verse 8.
Samueli wa kwanza 30 mstari wake wa 8 asema, Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote.
Praise the Lord. Hapa tunaona David, hata ingawa tunajua alikuwa mwanajeshi mkali sana, badala ya kuambia hawa wanajeshi wake tuamke tuwafuate, praise the name of the Lord, anaitisha effort, anaenda mbele za Bwana na anauliza Mungu, nifuate hii jeshi na tena nikifuata nitawashinda. Praise the name of the Lord. Sio tu kuwafuata, juu unaweza kuwafuata wakuangamishe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini aliuliza niwafuate na nikiwafuata, si ndivyo? Hebu soma tena.
Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata?
Praise the name of the Lord. Anataka kujua afuate, na ni akifuata atawapata. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana akamwambia wafuate, na ukiwafuata, praise the name of the Lord, you shall recover. Ya Kiingereza inasema you shall recover everything. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na sasa hata akiamka, aliamka na nguvu za Bwana. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Na akaenda. Hapo ndipo unasikia hata wengine walienda wakakosea nguvu njiani, akawaacha akaendelea. Na wakati alipata kila kitu, praise the name of the Lord. Ndugu zingine walikuwa wanamwambia hawa ambayo walikosa kwenda, kweli tutawapatia kitu. Praise the name of the Lord. Daudi akawaambia si kwa uwezo wetu tumewashinda, ni kwa uwezo wa Mungu. Kwa hivyo hata wale waliachwa na wale walienda kwa vita, wote watagawiwa vitu pamoja. Praise the name of the Lord. Na ikawa sheria katika Israeli, wale ambaye kwa sababu kutoka siku hiyo wakawa na hekima, si vizuri kuacha mji wao bila jeshi. Bwana asifiwe sana. Ikawa kuna jeshi ingine inaachwa kulinda wamama na watoto na mali zao, na kuna jeshi inaenda vitani. Na ikawa sheria imewekwa katika Israeli, wale wameenda vita, ile spoil ambayo watapata kwa sababu ya kupigana, wale waliachwa wakilinda boma, hata wao watapata equal. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo tunaona sauti ya Mungu ikiongoza Daudi katika vita zake, katika mambo yake. Praise the name of the Lord. Hata wakati alikuwa anataka kujengea Mungu hekalu, Mungu akatumana, akamwambia mikono yako haitanijengea hekalu, iko na damu sana, ni mtoto wako atakaye nijengee. Aliridhika. Praise the name of the Lord. Hata ingawa alikuwa amekusanya mali nyingi, alisema Suleimani ndiye atajenga. Praise the name of the Lord. That is David. Hallelujah. Na ndio ilifanya Mungu ampe agano ya milele. Praise the name of the Lord. Na akaona katika Daudi anaweza letea dunia Masia. Anaweza letea dunia ule atakaye kuwa mfalme wa milele na kuhani wa milele. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu ya hiyo moyo wa Daudi. Hallelujah. Praise the Lord. Na kwa hivyo kanisa, Mungu hakutaka tuwe watu ambaye hawana randa. Praise the name of the Lord. Alikuwa anataka tuwe na sauti ya kutuelekeza kufanya mambo yetu, kufanya mambo ya familia zetu, kufanya mambo ya nyumba ya Mungu. Tuwe tuna sauti tunasikia inayotuelekeza ile njia tutakaofuata. Praise the name of the Lord. Isaia, tusomee mstari wa chapter 30 verse 21. Isaia, Prophet Isaiah. Isaiah 30:21.
Isaya 30 mstari wake wa 21 yasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto.
Praise the name of the Lord. Bwana alijua wakati mwingine tutakuwa hatujui tuende upande gani, wa kulia, wa kushoto, hatujui biashara gani tufanye, ni hii ama ni hii, hatujui ni tuseto wapi, hatujui ndio huyu mtu tunaombea apone, tunahitajika kufanya nini. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini tutasikia sauti, na hiyo sauti ndiyo itatuelekeza. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wakati mwingine unaweza jikuta in a situation. Kuna wakati when I was a youth, tukiwa huko kwetu nyumbani, sijui kama nimewahi waambia hii, kukawa kuna mshirika wetu alikuwa na mtoto mgonjwa, alikuwa amempeleka hospitali, kulikuwa na shida nchi yetu in the 90s, wale wanajua ya uchumi, hospitali hakukuwa na dawa, kukawa na shida, hakukuwa sukari. Huyu mtoto akawa hakuli kitu, hospitali hawakuwa na drive, hawakuwa na sukari, hawakuwa na chochote, huyo mama na mtoto wakafukuzwa. Na sasa tukaambiwa tuende hiyo fellowship tukaombe huko. Ule mhubiri tulikuwa naye wakati huo, naye akaenda kazi. Tukajikuta huko ni wanalika na some women there. Sasa mimi nikawa hapo tukasema tumekuja kuombea mtoto. Ule mama akatoa mtoto kwa kitanda, akakuja akamleta kwangu juu mimi sasa ndiye nilikuwa hapo, nikawekewa mtoto. Mtoto wakati watu walianza kuomba, nikasikia kichwa ndio hiyo imeanguka hivi.
Miguu ndio hiyo imeanguka upande ule, baridi ndio hiyo imeanza kuingia. Hawa watu wameomba. Sasa nikaanza kuwaza hapa, huyu mtoto sasa akikufia mikononi mwangu tutafanya nini hapa? Praise the name of the Lord. So mimi nikasumbuka sana, nikauliza Mungu, sasa tulikuja hii maombi, sasa huyu mtoto akufie, because najaribu kumsingiza hivyo, mtoto is not moving. Sasa mimi nikashindwa, what do I do? So watu wakaomba, wao wamepiga magoti huko, ni kulia tu wanalia. Sasa na mimi niko hapa na mtoto, nashindwa sasa, what do I do? Huyu mtoto atakufia kwa mikono yangu. Nikauliza Mungu sasa, what do I do? Mimi nakumbuka hata sikuweza kuomba, mimi nilikuwa nauliza, unataka sasa nifanye nini? Praise the name of the Lord. Sababu maombi ilikuwa ya kanisa, so tulikuwa tuna expect wazee na pastor atakuja. Sasa hawakukuja. Sasa ni wewe hapa na wamama wa kanisa nao wamepiga magoti, huyu anapiga nduru hapa, huyu hapa. Sasa na wewe uko na mtoto hapa, naye mtoto unasikia ni kuenda, ila ameenda ama ni kuenda anaenda. Praise the Lord. Nilisikia sauti ikaniambia muangushe chini. Praise the name of the Lord. So nikafikiria ninamuangusha chini aje? Praise the name of the Lord. Nikasikia mara ya pili, muangushe chini. Wakati nilisikia, nikasikia hapa ni kama niko madi, nimekomadiwa. Nikamuangusha chini. Si watu wanaomba, mimi nikamuangusha chini, na hata mimi nikaamka nikaface kwa wall. Bwana asifiwe sana. So tukaendelea, wakati maombi yaliisha, tukashangaa. Ule mtoto ambaye ametolewa kwa kitanda, ambaye hakuwa hata anafungua macho, ako kwa huko reserve kuna hizi nyungu za githeri. Alikuwa amekaa kwa wiki 2 bila kukula kitu chochote. So ni kama tulimkuta hapo kwa hiyo nyungu, yeye anachota githeri, anaweka chumvi, anatuangalia hivi, anashindwa tuna shida gani, yeye anaendelea kukula githeri. Sasa hata tulikuwa tuambiwe na mama yake ni huyo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu Mungu ndiye hufanya hiyo kazi. Praise the name of the Lord. Hiyo mashida iko kwako, ni Mungu anahitajika aifanye. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kile unahitaji ni wewe usikie anataka kuifanya namna gani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu yeye akisema anajua anafanya nini. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Huyo mtoto akaamka akakula githeri, mpaka sisi sasa tulishindwa, tukakaa hapo, hatukuwa tumeona kitu kama hiyo. Akakula githeri yake akamaliza, sisi tukamaliza maombi tukaenda nyumbani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ikawa ni miujiza imejulikana hiyo area yote, na hata watu wakaanza kukuja kanisa kwa sababu ya kile waliona. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So hata mimi nikajionea miujiza ya kwanza ambaye niliona tukiwa hapo. Unaona mtu alikuwa ni kama amekufa, ndiye huyo amekula githeri ameshiba. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So kanisa, kuna sauti ambaye Bwana ameweka, sauti yake, na hiyo sauti ina uzima juu yeye ile neno amenena, Biblia inasema ya kwamba anaifuata ikamilishe kile kilifanya aiachilie. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mambo ingine inatusumbua kwa sababu Mungu hajasema nini? Hajasema hivyo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu ni vizuri kuifuata hiyo sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kuna kitu tunasemaga mambo ya Hezekia. Hezekia aliambiwa put his house in order, akaomba, akasema ongezwe wakati, na aliongezwa. Lakini unaona hiyo miaka ya mbele Hezekia alikuwa ametumikia Mungu kwa uaminifu. Praise the name of the Lord. Lakini hii 15 sijui ni shida gani ilikuja. Bwana asifiwe sana. Alileta hata the Babylonian, akawaleta mpaka nyumba ya Mungu, wakaona mali, wakaona utajiri ule taifa la Israeli lilikuwa limeweka tangu mwanzo. Praise the name of the Lord. Within those 15 years, wakati alirudishwa Hata hao wakakuja wakaona kila kitu. Nabii wa Mungu anakuja anamuuliza hao watu ni gani? Akasema ni marafiki wametoka Babylon. Akamuuliza wameona nini? Anawaambia hakuna kitu hajawaona. Wameona mali ya mfalme, wameona utajiri wa nyumba ya Mungu. Anaambiwa kuna wakati utakuja, wakati wa watoto wako, hizo mali zote wameona, na hata watoto wako watachukuliwa wapelekwe Babylon. Anaambia nabii wa Mungu, kama si wakati wangu ni wakati wa watoto wao. Neno la Mungu ni sawa. Huyo ni Hezekia. Kuna fika pahali anazaa kamtoto kanaitwa Manase, kanakuwa kaidi wakati huo, juu Biblia inasema kakiwa na 12 years kalifanyika mfalme. So baba yake alikufa hako ka 12 years kakawa mfalme. And he did evil. Mungu atusaidie sana. Sasa ukiangalia unasema afadhali huyu mzee fahari Mungu alikuwa amemkujia angeenda wakati huo kuliko hii miaka 15 ameonyesha the Babylonian, the riches of Israel and of the king, and also amezaa kamtoto kamekuwa kafalme, the most wicked king in Judah. Enda mfanye study ya Bible. Bwana asifiwe sana. Tujue ya kwamba kanisa la Bwana, haleluya, sauti hiyo ya Mungu ndio tunahitaji. Bwana asifiwe sana. Na ndio itatuelekeza, ndio itatufikisha pahali tunahitaji kwenda. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tunaweza kuwa tunaomba lakini tukose kusikia sauti, na tukikosa kusikia sauti tukose kufika pahali tunataka kufika. Praise the name of the Lord. Tumewaambia wakati tulikuwa tunanunua hapa tukiwa na kina Dominic, tulifika pahali ikawa ni kama giza imeingia. Tumejaribu, tunaenda kule kunaitwa, ilikuwa inaitwa ile sako. Ha? Taisako wanatuambia wanataka 1.8 ndio watu pigie mara tano tufike ile pesa ilikuwa tununue. Na hii plot ilikuwa nimeiona kwa WhatsApp group. Nikisoma nikasikia sauti imeniambia hiyo ni church plot. Bwana asifiwe sana. Sasa tukapiga simu na by God's grace hao wazee Mungu awabariki pahali walipo. Tulipokutana na wao tukawaambia watugojee, kuna kile tunafanya. Wakasema hawatauzia mtu mwingine. Praise the name of the Lord. Wana tunangojea, tunaweka pesa kwa tai. Wakati tumeweka tunaambiwa na hatuna pesa ingine, hata hiyo ya tai tulikuwa tumekopa kanisa la Mitahato 800, is it Mitahato ama Kafurugi 800. Kwa hiyo yetu ilikuwa milioni 1. Tunaambiwa bila title deed hakuna pesa. Tunaenda wale wazee wanatuuzia, tunawauliza tunataka title deed tupeleke kule ndio mlipwe. Wanauliza tutawapatia title aje? Hatuna agreement, hatuna nini, hamuja tulipa kitu. Praise the name of the Lord. You know, tulikuwa pale panaitwa Theta Hotel hapo. Tukaona ni kama kulikuwa asubuhi, unaona ni kama giza imekuja, kumeanza kuwa usiku. Because unaona ile effort mmeweka yote, ile promise, ile effort, mnasikia ni kama mmefika mwisho. Bwana asifiwe sana. But God, kanisa, Mungu tukiwa hapo, I heard the same voice. Ikasema, tell them you give them 1 million in a week time. Nilikuwa hapo, huyu anajua. Tukawaambia wazee msijali. Walikuwa wanataka milioni 2 ndio watuandikie agreement. Kawaambia within 1 week tutawapatia 1 million. And I can tell you, Church of God, I did not even have an idea itatoka wapi. Praise the Lord. Tuliachana, ndugu akaenda kanisani, bishop akarudi, mimi nikaenda kanisani pahali tulikuwa. Nikaingia ofisi, kabla nikae chini nikauliza Mungu, ulisema 1 million itoke wapi? Praise the name of the Lord. Ndio Pastor James akapita, nikaambiwa ako nayo. Kaenda washroom, akarudi. Nikamwambia pastor kuja. Hata hatukuwa tumemwambia mambo ya plot tunanunua. Nikamkalisha chini, nikampa story hiyo yote. Nikamwambia sasa Mungu amesema uko na milioni 1 na ndio inahitajika, leta. Praise the Lord. Hallelujah. Naye akanipa story yake. Vile walikuwa ameongea, vile alikuwa alete vitu, vile zimekaa. Amejaribu for 3 months, amegojea.
Vile alitafuta pesa ya kuclear hiyo mizigo, hakukuwa hajapata pesa. Ndio aliniambia jana, alipigiwa simu na watu wa China, mizigo imemalizika na imewekwa kwa merikabu, in 3 weeks time itakuja. So hiyo siku alikuwa amekuja kanisani kuuliza Mungu pesa itatoka wapi, juu aliapply Rafiki SME wamekosa kumpatia. So akiingia kanisani simu ikapigwa, akaambiwa pesa yako imekubaliwa, inaprocessiwa, by today evening itaingia milioni 1 kwa simu, kwa bank. Praise the Lord. Hallelujah. Mungu hata kabla Pastor James ajue pesa imeingia, alikuwa ametuambia tuyahidiane pale. Praise the name of the Lord. Sisi kwa kutii na imani bila kujua tukasema, naye Mungu akaamuru wale waliokuwa wameshika pesa ya pasta ikaachiliwa. Naye wakati tulimuitisha akatupatia, tukaita wale watu tukawaandikia, na hatukuwa tunajua hata ya kurudisha itatoka wapi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. That voice is the one as we close this year, as we start 2026, kwa sababu hatutaki kusema kutakuwa na mambo mengi mazuri katika taifa letu. Tunaingia election, uchumi hauendi vizuri, lakini kuna sauti Mungu amepeana behind us, na itakuwa ikituambia hii ndio njia, fuata. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ndio itatransform biashara zetu, itatransform familia zetu, itatransform huduma, itatransform kila kitu, kwa sababu ule anayeinena ako na uwezo wa kufuatilia mpaka aone imekamilika. Si hapa tuko sasa? Praise the name of the Lord. Hapo ndipo tulikuwa wakati huo, lakini hapa ndipo tuko. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo tujue kanisa la Mungu, kuna Mungu na amepeana sauti yake ituongoze, neno lake liwe taa. Praise the name of the Lord. Na Mungu anaangalia ni nani huyo ambaye amejitolea ndio ajionyeshe mkamilifu kwake. Praise the name of the Lord. Ni nani huyo anatafuta kusikia Mungu kwa kusoma neno lake kila siku? Ni nani huyo ametenga wakati wa siku? Praise the name of the Lord. Ya kwamba anaenda mbele ya Bwana, sio tu aambie Mungu mambo, lakini anatulia ndio hata yeye aweze kusikia Mungu anasema nini katika moyo wake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu sometimes hata maombi hatujui kuomba, ndio hatupati majibu. Kwa sababu watu wengine wanaenda tu kwa Mungu, wanamwambia maneno kwa haraka wakiangalia saa. Wakati wamemaliza kusema ndio hao wametoka. Kabla Mungu akujibu na tena akuelekeze na tena akunenee, kabla akuongereshe ndiye wewe umetoka. Sasa ukifikiria ni nini utafanya kuhusu hiyo mambo ulikuwa unaambia Mungu. Mungu atusaidie. Praise the name of the Lord. Hallelujah. It is the voice of God that has guided men in history to do the great things, Bwana asifiwe sana, that have been done as recorded in the scripture. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wale wamesikia, unasikia Mariamu, the mother of Jesus, in the Cana of Galilee, hata Yesu alikuwa anamwambia wakati wangu haujafika. Praise the name of the Lord. Lakini hata kabla amesikia hayo maneno kwa mama yake, anaenda anaambia kiongozi wa hiyo occasion, anamwambia kile atawaambia mfanye, mfanye. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Alikuwa anajua asiri ni kusikiliza atasema nini, ni kufanya hiyo amesema ufanye. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu hata sisi kama hatukutii hatungekuwa hapa. Huyo mtoto nimewaambia kama singemwangusha sasa pengine ingekuwa kesi. Walikuja kuombea hapa, mtoto akakufa mikononi mwao. Na unajua vile watu wa village wanajua kuenesha maneno. Mungu atusaidie sana. Praise the Lord. And the same tunaona even when Hiyo maisha ya Yesu. Hebu tusomee Luke 17:14 as we conclude.
Luka 17 mstari wake wa 14 yasema, alipomwona alimwambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika.
Praise the name of the Lord. These are lepers. Walikuwa wamelilia Yesu waponywe. Yesu akawaambia endeni mkajionyeshe kwa makuhani. Hakuwaponya, lakini Biblia yasema ya kwamba walipokuwa wakienda walitakasika. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Aliwaambia endeni, kwa kutii wakatakasika. Praise the name of the Lord. Kuna watu wengi ambaye wanapokea miujiza ni kwa sababu wanasikia sauti ya Mungu na wanatii kile wanaambiwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Shida yetu siku hizi, we have become very complicated, very complex. Hata neno la Mungu kuweza kupenetrate the barriers ambayo tumeweka katika maisha yetu imekuwa ngumu. Praise the name of the Lord. Lakini hatuna choice. Kama tuta succeed, kama tuta progress like David and other men of God, ni lazima hata sisi tujifunze mioyo yetu kutulia, kugojea kusikia hiyo sauti ituelekeze. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu even these apostles akina Paul, kama ile siku alishikwa na alikuwa apelekwe mbele ya Emperor ya Caesar, Biblia inatuambia kwamba aliwaambia, akawaambia msitoke hapa. I think it was Crete. Alikuwa amewaambia wasitoke, ama one of the islands. Akawaambia Mungu ameninenea hii safari itakuwa ngumu na itakuwa na hatari kubwa. Praise the name of the Lord. Lakini Biblia inasema ya kwamba mwenye merikabu akashindwa, huyu maabusu huyu anasema nini huyu? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Akasikiliza captain. Kamuuliza, wewe captain unaonaje? Tupande, tupae. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na alipo ignore ile hasara yote waliambiwa, si sasa ilikuwa inawanenea, na tuliambiwa, na tuliambiwa, na tuliambiwa. Wakajaribu kukaa 14 days. You know they fasted by force now. You know, walikataa kusikia. Sasa they are fasting by force. Praise the name of the Lord. Wamejaribu kutupa mali yao yote ile walikuwa waende wauze kabla winter ikuje. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba hiyo kaira hawakuwa wanapenda, they didn't have the starehe walikuwa wanataka. Praise the name of the Lord. Hiyo mali yote na hiyo starehe. Paulo akasimama akawaambia, sasa msijiue na njaa. Lile ule alikuwa ameninenea, ameninenea tena. Praise the name of the Lord. Na amesema ni marikabu peke yake itaisha, nyinyi nyote, kwa sababu niko hapa, akiniokoa ataokoa hata nyinyi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo the angels of destruction walikuwa wameambiwa msiguse mwanadamu hapo, wasiguse kwa makosa. Bwana asifiwe sana. Sasa walikuwa waharibu mali yote, waharibu merikabu yote, lakini wanadamu wote. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ndipo unaona wanafika kwa ile island, ha? Wanaakishiwa moto. Paulo akiwa hapo kuchukua kuni, a viper inakuja inamuuma. Mpaka hao watu wanasema huyu jamaa is cursed. Ameokoka kule na amekuja hapa kuuawa na hii mnyama. Praise the name of the Lord. Lakini juu yeye alikuwa amesikia ataenda kwa Caesar, akaiangusha tu kwa moto. Mpaka wakafikiria huyu tena hii ni miungu imekuja. Bwana asifiwe sana. The word of God. Hallelujah. So hata akiumwa na viper haoni shida. Yeye anaona tu ni kitu tu kuangusha kwa moto. Praise the name of the Lord. Kwa sababu alikuwa amesikia wewe lazima usimame kwa Caesar. Praise the name of the Lord. Hallelujah. We need a word for our life. We need a word for our children.
We need a word for the ministry the Lord has given into us. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Let us not be lazy, church. Tuamke, tutafute Bwana. Tuamke tuwe watu wasomi wa neno la Mungu. People who are studying the word of God. Na tutasikia sauti ikituelekeza. Kama kuna jambo inakusumbua, you will hear the voice of God. Bwana asifiwe sana. Lakini usikae ukatae kusoma Bible, you don't come to church, you don't come to the fellowship, na unafikiria Mungu ndiye atakuja kuku. Ni lazima aone interest. Tumeambiwa wakati aliona Moses anataka kukuja kuona, ndio hata yeye alimuita. Praise the name of the Lord. Kama if he had not, he was not interested, hata Mungu anataka kutumia mtu ambaye ako ndani yake, ako na kiu, ako na njaa. Praise the name of the Lord. Blessed are the hungry, for theirs is what? Huh? Watajazwa. Praise the name of the Lord. Ile njaa uko nayo, praise the name of the Lord, ndio utajazwa nayo. Kama kiu yako ni kusikia sauti ya Bwana, utaipata. Praise the name of the Lord. Kama njaa yako ni kupata mwelekeo wako na maisha yako, ya watoto wako, ya kule utakaa, haya yote utapata. Kama kiu yako ni huyo mtu unataka aokoke, utaelezewa na Bwana vile inahitajika kufanya. Praise the name of the Lord. Hallelujah. God is willing to talk to us. Are we willing to hear him? Are we ready? Praise the name of the Lord. Are we committed to hear him? Bwana asifiwe sana. Because that voice of God is the one we know. Once it speaks, whether it is a mountain ahead of us, kwanza itaondolewa ndio neno lifike. Praise the name of the Lord. Whether there is a door that is closed, itaondoka ndio tupite. Praise the name of the Lord. Whether you are in prison, hallelujah, utakuja kutolewa huko uende ukawa kile Mungu alisema utakuwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu kuna neno ambaye limekunenea katika moyo wako. Tuamke, tusimame, tuambie Bwana, as we close the year and as we look forward to a new year, we need our lives, our destinies to change. Tuambie Bwana tuko tayari sasa kusikia sauti yake, ielekeze maisha yetu kama vile hao manabii wa kwanza, hao wazee wa kitambo, akina Noa, akina Abraham, akina Isaac, akina Jacob, akina Moses, akina Joshua, akina Gideon, akina David, akina Samuel, walielekezwa na neno la Mungu na wakatimiza kile walikuwa watimize, wakatumikia Mungu in their generation, and afterward they rest. We need to be faithful to the word we hear so that we can serve God in our generation, and then we rest in the mighty name of Jesus. Enda mbele za Bwana umwambie kwamba ukitaka kutrain moyo wako, moyo wako uweze kusikia sauti anayo anaponena na wewe. Ondoa ile kelele. Sauti yako Mungu ndiyo twahitaji katika maisha yetu, katika familia zetu, kwa watoto wetu, kwa kanisa Bwana, kwa taifa hili la Kenya Bwana. Sauti yako, sauti yako Bwana, the voice that you sent to this world, that we will hear it behind us to tell us this is the way to follow. Let our ears hear, Lord, and stop our ears. Every ear here, Lord, that is blocked by the voices of the world, by the voices of the devil, by the voices of wickedness. Our Father, tuna amuru masikio yote ambaye yamefungwa kutosikia neno lako, kutosikia sauti yako, yafunguke, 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 yafunguke katika jina la Yesu. Mioyo yetu nayo Bwana tunaiombea iweze kupokea, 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 kupokea hiyo sauti, hiyo neno, hiyo kuelekezwa, Hiyo kuongozwa na Roho yako Bwana na sauti yako Bwana, katika jina la Yesu. Mawazo yetu twayapeana kwako, yatekeleze kila jambo ambaye Bwana umekusudia kutoka mwanzo kuhusu maisha yetu, katika jina la Yesu. Mawazo yetu twayafungua kwa Roho yako, kwa Roho yako Bwana, kwa sauti yako, kwa neno lako, katika jina la Yesu. Ndiyo mawazo yetu yatekeleze mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako kuhusu maisha yetu, kuhusu jamii zetu, kuhusu kazi ya mikono yetu, kuhusu huduma ambaye umeweka ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo. We thank you, we worship you, we honor you in Jesus' name. Amen.